Angalia, nikija hapa nikachukua link hii nikamwambia copy, nikaja kwenye program hii, umeona hii program, nikaiweka hapa hii link, nikamwambia labda naomba maneno ya video hii. Nikibonyeza okay, angalia maajabu. Baada ya muda maneno yote kaniletea hapa, anasema coding has changed. Tumsikilize.
Coding has changed a lot over the last few years, and because of that, the way you should learn Python has also changed. If I was starting from absolute zero again in 2026, I would not follow most of the advice that's still floating around online.
Surprise, njoo hapa. Utakuta imeandikwa ni NK subtitle download, maanake tumeitengeneza wenyewe. Njoo mimi na wewe leo tuitengeneze programu hii ambayo itakupa maneno ya video yoyote uitakayo. Twende. Ni AI nyingine na tunaitengeneza kutokea scratch. Video tutaigawanya pande mbili. Ya mwanzo tutaandika, tutakupa script, yani coding, faili la code ambalo unaweza ukalitumia ukalirani likakugea maneno ya video yote kama utakavyo. Na mwisho tutaivesha script yetu GUI au tutaitengenezea GUI ili iwe na mandhari nzuri kama unavyoona hapa kwenye hii program ambayo sisi tumekuonesha. You ready? Okay. Kitu cha mwanzo tunatumia module ifuatayo. Inaitwa YouTube. Hii ni module ya kawaida, maana yake utaitumia milele na milele bure. Sio zile za kuchukua kama unapewa sijui JSON unafanya kazi kwa siku mbili tatu, unapewa sijui kuna API key unafanya kazi ndani ya siku mbili tatu, unaambiwa imeisha, inunue sijui upgrade. No, hii itakuwa ni ya bure. Kwa hapa andika pip download hii API. Kisha kama ushamaliza, njoo tutengeneze hii program. Okay, ikoje? Mwambie from nini? YouTube. Yep. Ni YouTube Transcript API. Mimi nimeandika sijui nini kule chini. Kwa utaandika neno hili, mimi naona kui download hii library, andika hapa pip install, bonyeza enter, atakushushia hii library. Ukishamaliza njoo tuendelee na msafara. Mwambie import nini? YouTube Transcript AI. Hii hapa. Imetofautiana kidogo tu. Hapa ilikuwa ni herufi ndogo, hapa capitalize each word au title. Katika Python wanaita title. Kila herufi ya mwanzo ni kubwa, umeona? Twende. Njoo tuandike kodi. Nini kinahitajika? Kinachohitajika hapa ni kwamba upate kitu cha mwanzo, kitu kinaitwa video ID. Nini video ID? Njoo nichukue link ya video yote. Nenda YouTube, chukua video yote. Mimi nitatafuta video ndogo ili iwe rahisi, isichukue muda mrefu kurodi. Inaangalia lugha, haiangalii lugha. Wewe weka video unayotaka. Okay, kwa mfano sasa hivi tuchukue video hii ya huyu jamaa hapa. Nataka nikuonyeshe nini maana ya video ID. Okay, mimi nitakopi link ya hii video. Nitaipaste tu hapa tu nikuonyeshe tu nini maana ya kitu ambacho kinahitajika. Nini video ID tunakusudia? Katika hii link unatakiwa upate video ID, ambapo video ID inakuja baada ya V sawa sawa, hii herufi iliyoanzia hapa mpaka mwisho, hii ndio video ID. Kwa hapa unaweza ukasema kuna ugumu kidogo kuipata eti, lakini si sana. Nitakugia njia ya kuipata. Wengi wanapenda kutumia njia hii. Right click, mwambie copy URL, njoo hapa paste, lakini user hujui yeye atafanya nini, umenielewa? Ukija kwa njia hii utakuta ni tofauti. Hapa video ID imekuja hapa moja kwa moja, kwa kuipata ni rahisi kuliko huku, umeona? Lakini sisi tutakupa njia yote. Hata kwanza tuchukue nyepesi ili nisikuchanganye, usije ukaona labda nimeamua kukomoa au nataka tu kutangaza masomo yangu ya coding. Hata nikupe njia nyepesi, alafu baadaye nikupe ngumu, alafu nikupe ngumu nyingine uizoe kodi. Okay, nataka nitengeneze video ID kutoka kwenye hizi link, nafanyaje? Nataka nipate hii save manake. Kama umesoma loop, manake unaweza kumwambia afanye loop mpaka ifike Q. Akifika Q achukue sehemu U mpaka mwisho. Lakini tatizo hii video ID ina change. Kwa ukisema Q utakosea kwa sababu video nyingine itakuwa haijaanza na Q. Upo eh? Kwa kuanza kuchukua Q kama kichwa cha habari au kama kigezo ni kosa. Lakini kwenye video, kwenye linki hii V unaweza ukaifanya kama kigezo kwa sababu V inatumika sehemu zote mbili. Nini? Katika linki zote V ipo, akimaanisha ni video ID au video husika ndio inakuja hapa ambapo inakuja ni ID. Kwa hiyo V inakuwepo katika linki zote. Hakuna haja mvutano. Njoo tuchukue njia nyepesi ya mwanzo afu tuende nyingine. Okay. Mimi nitaambia video ID, nitaandika hapa video ID sawa sawa. Ndio vitu ambavyo navihitaji. Tunaanza na link hii ambayo ni nyepesi, nitaambia link, nitamwambia URL kwa mfano, URL maana yake ni hiyo link. Okay, nimwambia hii URL nataka nichukue link ID hii kutoka hapa. Nitafanyaje? Mwambie hii URL katika kodi ya Python kuna kodi inaitwa dot split. Unajua kazi yake? Dot split kazi yake ni kukata maneno. Inakata vipi? Kwa kigezo ambacho wewe ndo unaipa. Ndo nini? Yaani kwa mfano hapa nikimwambia nikatee maneno kwa hii alama ya nukta. Andika alama ya kunukuu, alama za kunukuu, kisha weka hiyo nukta. Ukiweka hivi inamaanisha hivi, nigawie hii video kwa mujibu wa nukta. Kwa maana hapa atagawa kwa mfumo gani? Ataigawa hii linki mara mbili. Ataigawa linki kutokea hapa kuja huku na kutokea huku kuja hapa. Ina maana hivi, kama hii sasa hivi hii URL kama nitakuja ni print, potea ata print nini hapa? Hii video ID ata print nini? Ata print neno kutoka, nikampa kwa mfano namba 0 kwa mfano, maanake ata print neno HTTP mpaka neno U2, ataishia hapa. Na nikimpa namba 1 ata print kwenda huku. Au hata nisikuwekee hivi, nitakuchanganya. Toa kabisa, maana mwingine ataniambia hiyo namba 1 imetokea wapi, hiyo 0 imetokea wapi. Mwambie run, njoo uone kitachotokea. Tumeacha s kuna dot split. Run. Okay. Angalia alichokifanya. Ka print neno la mwanzo limeishia U2, alafu neno la pili limeanzia na B. Kwa nini? Kwa sababu tumemwambia nigawie hiyo linki kwa kupitia nukta. Kwa maana igawa mara mbili. Kuna hii na hii. Kwa njia hii maana yake mpaka hapo ushamaliza, unaweza kumwambia bwana sasa kwa staili hiyo nichukulie hiyo ya pili kutokea hapa kwenda mwisho. Simple eti. Ila mimi sitaki ufanye hivyo. Kwa nini ufanye hivyo wakati hapo una huu mkwaju si umetosha? Huu mkwaju sasa hivi ukiprinti ataigawa mara ngapi? Njoo tuangalie. Run. Utakuta kaigawa video mara tatu. Kagawa vipi? Kagawa kuna HTTP, alafu kuna YouTube, alafu kuna nini? Kuna hii ya tatu. Kwa maana kwa staili hiyo tukisoma somo la list tukasema tutafute index hapa, inamaanisha hii ni namba 2, hii ni 0 1 2. Kwa hapa nikija nikimwambia namba 2 itafutie index ya pili, utakuta ananiprintia nini? Okay, maana yake itakuwa namba 3 kwa sababu kagawa mara tatu. Maana yake kagawa vipi? Kagawa moja hii. Kisha hapa kaweka koma, hajaweka kitu. Umeona hapo kupwaza, hajaweka kitu. Kwa kakigawa pio moki. Simple, mwambie niwekee 3. Kwa ukiweka 3 atakupa ile ID ambayo unaikusudia, ambayo ndio hii. Hii ndio tumetaka sisi video ID. Kwa njia mwanzo hiyo simple. Okay, kuna njia nyingine? Yeah. Njia ya kibingwa. Ipi? Nataka niende kwa kupitia linki hii ya juu. Umeona? Hii ngumu kidogo hii. Nataka nipate video ID kupitia linki hii. Angalia kama una haraka tangulia mbele. Hii ni kwa wajanja. Kama unataka uimarike zaidi, fuatilia. Nataka hapa nimwambie hivi, sitaki nitumie njia hii ya kugawa. Atanigawia hapa, nitabaki na neno watch, atanipa tabu. Mimi sitaki. Nataka nimwambie kwenye hii link atafute V. Akiipata aendelee. Sio sawa sawa, sababu link muda mwingine inakuwa ni embedded. Kuna sawa sawa zaidi ya moja, unaweza kukuta sawa sawa zaidi ya moja. Kwa mwambie hivi kwa sababu inawakilisha video, akipata V achukue neno ambalo linafuata baada ya alama ya sawa sawa. Can we do that? Yeah. Mwambie hivi. Hapo una njia mbili, unaweza kufanya, una njia zaidi ya moja pia. Unaweza kufanya loop, unaweza kupita bila loop. Sasa wataalamu wa coding wanakwambia kama kodi yako utakwepa loop itakuwa ni bora zaidi. Yaani kama una njia mbili, moja ina loop, moja ina loop. Njia ambayo unatakiwa uichukue ni ile ambayo haina loop. Kwa sababu unapo loop kuna muda unaochukua. Yaani kuna muda unatumika, kwa kodi inachelewa kiasi fulani. Kwa kodi ndogo kama hii hutohisi kitu, lakini kwa kodi ndefu utahisi kuchelewa. Kwa hata kutumia loop, si advanced server, hata kutumia loop. Utafanyaje hapa? Tutafanyaje tupike huku bila loop? Iko hivi. Katika Python pia kuna kitu kinaitwa dot index. Unajua kazi yake? Hii kodi. Hii kodi kazi yake inachukua index ya kitu ambacho tunakusudia. Ndio nini? Yaani kwa mfano hapa nikimwambia V, atanipa hivi hapa katika sentensi ni namba ngapi? Sasa tukipata namba situmemaliza, tunamwambia anzia kwenye namba hiyo, vuka inayofuata, chukua neno linalokuja mpaka mwisho. Tu fulani anabisha. Hiyo tuangalie nikuoneshe. Kwa hapa nitamwambia tena sio video ID, nitamwambia hivi, hii URL kwa sasa hivi iache, hii video ID itakuja mwisho. Kwa hapa nitatengeneza index, nitamwambia hii ni index kwa mfano, sawa sawa nini? Sawa sawa hiyo URL dot index, kwa kanipa namba kaniwekea hapa.
Okay, nataka ni save, nataka hii. Nishapata namba hivi iko wapi? Kwa njoo nimwambie hivi, baada hapo nitaambia ile URL yote ile iweke kwenye list, kisha ianzie kwenye hiyo namba yake. Umenipata? Kwenye namba yake maana yake atakuja hapa. Kwa hata print kuanzia V kuja juu. No, sitaki V. Atakiwa print kuanzia Q. Kwa hapa atakiwa ruke hii na hii. Kwa ataruka mara ngapi? Ataruka mara mbili. Kwa mwambie hivi plus mara mbili. Hapa kwenye index mwambie plus mara mbili. Kwa maana yake ataruka mpaka kwenye alama ya sawa sawa atairuka. So, kwa sasa hivi kafika kwenye Q. Tunataka tumwambie kutoka kwenye Q mpaka mwisho. Kwenye list unajua jinsi ya kufanya hivyo, si ndio? Ukiweka koloni inamaanisha kutoka hapo hadi mwisho. Sasa hivi ukiprint hakuna haja tena ya hii namba 3. Nikiprint utakuta tunaipata tena video ID ile ile. Umeona tumeipata. Njia nyepesi eti ya kijanja. Tumeona nataka wewe. Okay, mimi nimekuja zote mbili kwa sababu kuna kipindi uwezo kama kwa sababu ukitumia ile ya mwanzo peke yake itabidi umwambie user aje hapa right click, mwingine ajui, mwingine anajua kuchukua huku. You understand me? Trend. We are saving advanced. Njia zote uwe nazo. Na kuna njia ya loop na kuna njia pia kutoka nyuma kuja huku, zote zinakuhusu. Yani unaweza kuchukua kutoka nyuma, hataki somo refu. Twende kwenye kazi nyingine. Nini? Mimi nishapata video ID. Nataka niitumie kwenye kazi yangu, sio kuprint, futa. Njoo sasa tuandike code ya kupata maneno. Simple, dakika 5 tushamaliza. Sidhani kama tumechukua hata dakika 5, video ndogo tu. Tunaandika script. Kitu cha mwanzo, andika value nini? Andika variable ambayo itabeba data ambazo zinachukuliwa na hiyo module uliyoiandika. Yeah, andika variable yote. Kwa mfano, nitaandika, kwa mfano nitaita trans, mimi nitaita trans hivyo hivyo. So sawa nini? Ite ile YouTube transcript API. Kwa itakuwa YouTube transcript API, maana yake sasa hivi ni class, iruhusu ifanye kazi. Maana kama ni method, iruhusu ifanye kazi yote. Nimeita hii function ambayo nilikuwa nahitaji. Sasa hivi data zote zitaingia humu. Nini kinahitajika? Kupata maneno, mwambie trans, hiyo variable yako uliandika hapo, dot nini, fetch ya juu kabisa, fungua mabano. Humu ndani anahitaji vitu viwili, video ID. Unaweza kaandika video ID ili usijisahau, mpe video ID, ambapo video ID kwa hapa ni nini? Ni video ID. Kitu cha pili, languages, lugha ambazo zimetumika ambazo wewe unazihitaji. Hapa ina maana hivi, ima lugha ya video au lugha ambayo mwenye video aliitafsiri hiyo lugha kwenda kwenye lugha nyingine. Ndio nini? Sitaki nikuchanganye. Hizi lugha utaziandika katika mfumo wa list. Kwa utafungua list kisha andika lugha ambazo unazihitaji kwa mujibu wa lugha wa video husika. Hii video inaongea Kiingereza, kwa maana lugha yake itakuwa nini? Kiingereza, andika kifupi EN, maana yake English. Tufanye labda hii video ilitafsiriwa kwenye Kiarabu, andika AR, utakuta nakuletea maneno ya Kiarabu pamoja kuwa video nini ni ya Kiingereza. Take care. Option hii lazima mwenye video awe ameitafsiri video yake kwenda kwenye lugha zingine, au YouTube aweke option ya kuitafsiri video automatically. Sijui umenipata? Ukombe utakuja tuone namna gani unaweza kutafsiri video nini hizi subtitle automatically tena kwa script ya Python. Okay, mimi nitafanyaje? Niambie mimi video yangu ni ya Kiingereza. Sasa take care. Kuna kipindi unaweza kuweka Kiingereza lakini asikione. Nataka nimwambie hivi, kama hujakiona Kiingereza tafuta lugha nyingine. Kwa mfano, teka AR Kiarabu. Kwa maana yake hapa kama hajapata Kiingereza ataenda kwenye Kiarabu. Kama hajapata je? Kama hajapata kwenye Kiarabu aende labda kwenye Hindi au kuna ile ni nadhani lugha ya Kihindi. Unaweza kumwambia hivyo. Unaweza kaandika hivi ili kufunga, maana yake inamaanisha ni lugha ya Kihindi. Andika lugha ambazo unazitaka. Labda hapa nimwambie SW, kwa maana yake ni Kiswahili. Umenipata? Kwa maana kama atakosa Kiingereza atatazama kwenye Kiarabu kama ipo. Kama atakosa kwenye Kiarabu atakuja kwenye nini? Kiswahili. Ushamaliza, unajua hapo. Nikisema nije ni print, nika print hii trans ni hii trans hapa ndio tuiweke kwenye variable sababu hatujawekea variable. Kwa maneno tumesema ndo anakuja hapo, kumwambia text sawa. Kwa maneno yangu yote sasa hivi yataingizwa kwenye variable hii. Nikija sasa hivi nikamwambia print nini? Hiyo text Unajua nini atapata? Ataprinti maneno yote ambayo yule mhusika ameyazungumza. Run. Kodi imeisha, nyepesi eti. Run. Subiri, hongera. Nakuletea maneno yote. Sema humu ndani kuna kodi za hii program ilivyotengenezwa. Sijui kuna muda, kwa sababu anakupa mpaka muda uliozungumza hiyo sentence. Ndio nini? Maana yake unaweza kutengeneza program yako ikawa live. Mwingine hajaelewa kwa live ndio nini? Wakati yeye anazungumza, maneno ambayo anayazungumza yanaselektiwa automatically. Tutaona huko mbele. Sasa hivi hataki video iwe ngumu. Tushamaliza. Njoo tutoe hivi vikorokoro vingine ambao sisi hatuvihitaji. Nataka maneno peke yake. Tunafanyaje? Simple. Mwambie akuwekee hapa list. Unaweza kutumia, kuna kitu kinaitwa filter, nadhani wakijua, si ndio? Ila sasa hivi hataki kwenda huko, pia utakuchanganya kwa sababu kuna filter, kuna map, kuna vitu kibao ambavyo unaweza kutumia kama shortcut. Angalia. Sasa hivi tumeanzisha mfumo wa kufundisha coding live. Mimi na wewe tuko kwenye Zoom au kwenye program ya live, tunazungumza moja kwa moja. Kwenye namba hakuna kesi, lakini unaonaje kama mtu atakuja ataandika A kubwa ya labda nini C? Kuna mtu anaotea jibu hapo? Hapa jibu tunaweza kulinganisha kwa mfumo huu, na kama tunaweza tutaka tuone jibu hapa litakuja vipi hapa.
Naweza kujibu.
Karibu.
Nasema false ni kwa sababu ikirudi kwa ukiangalia kwa kawaida.
Njoo uwe modern professional. Jaza form, chagua masomo mbele ya mwalimu au Zoom. Okay. Nataka nini sasa hivi? Nataka nitafsiri ni print ya maneno pasina haja ya kuweka hivyo vikorokoro. Kawaida kwa vile hapa hatuna loop hata moja, naweza nikaweka loop. Kaambia for nini? Nikamwambia kila neno in text. Wataniingizia maneno yote yatapita kwenye neno. Kisha nitamwambia print nini? Neno dot text. Kwa maana ataingiza maneno peke yake. Run. Wow. Ngua. Utakuta maneno yote kayale yataangalia. Amazing. Njoo mwanzo kabisa. Anasema, are you ready to learn English with sijui kitu gani, mimi sio mzungu. Njoo tumsikilize, anasema hivyo. Run.
Are you ready to learn English with comprehensible input? Well, in today's video, we are going to be learning English by doing some work in my back.
Imetosha eti. Tumemaliza upande wa script, tumemaliza programu ya hapo. Hongera. Kama unapata tabu hiyo script utaweka huko chini kwenye link download. Itumie unavyotaka.